Wakati mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika almaarufu kama AFCON ikiendelea na tukishuhudia timu za taifa ambazo tuliziona kama underdog zikiendelea kufanya maajabu, kipo kisa cha mchezaji Morlaye Sylla wa Guinea aliyekataa kwenda kuitumikia timu ya taifa akimtuhumu kocha wake kumuibia jezi aliyobadilishana na star wa Real Madrid Vinicius Junior. Ilikuwa mwezi Juni mwaka jana ambapo timu ya taifa ya Guinea iliminyana na Brazil kwenye mchezo wa kujipima ubavu na Brazil kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Baada ya mchezo huo, kiungo huyo wa Guinea alimfuata Vinicius Junior na kubadilishana naye jezi ili iwe kama kumbukumbu kwake. Lakini cha kushangaza, wakiwa dressing room, Sylla alishangaa kuona jezi aliopewa na Vini haipo. Akaanza kumuuliza kila mchezaji lakini hakupata jibu. Alianza kusachi mabegi ya wachezaji wenzake akiwatuhumu kumuibia jezi yake. Baada ya kutafuta bila majibu, akaanza kumhisi kocha wake wa timu ya taifa Kaba Diawara kuwa ndiye aliyemuibia. Sylla alilalamika sana bila kupata majibu, akimtuhumu kila mmoja kuwa amemuibia jezi yake hiyo ya kumbukumbu. Lakini hata baada ya yote kuisha, kocha Kaba Diawara alimtaka Sylla aombe radhi kwa kuwakosea heshima wachezaji wenzake pamoja na benchi zima la ufundi kwa kuwaita wezi, ila nyota huyo aligoma kuomba radhi na badala yake alisema hataki tena kuichezea timu hiyo ya taifa kwa kuwa hawezi kucheza na wezi. Sylla amechezea timu zote za vijana za Guinea, akianzia timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17, kisha baadaye vijana chini ya umri wa miaka 20 na sasa anakipiga nchini Ureno katika klabu ya Arouca inayoshiriki ligi kuu nchini Ureno na ipo nafasi ya 14.